Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia. Hii hapa ni Sport Leo na mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Ray Kavishe, ambapo nipo mezani kwangu na habari kutokea pale Jangwani, naizungumzia Young Africans. Sasa unaambiwa kwamba watatu wanaongezwa Yanga ikiwemo Mghana kwa ajili ya kazi maalum leo pale Uhuru Stadium katika mechi yao ambao wanaenda kukipiga dhidi ya JKT Tanzania, ikiwa ni mchezo wao wa sita Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaambiwa kwamba wachezaji watatu wa klabu ya Yanga, Lamine Moro, Ally Ally na Mohamed Banka waliokuwa majeruhi wamepona na wamerejea kikosini. Wachezaji hao wamerejea tayari kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa leo Novemba 22 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kurejea kwa wachezaji hao kunatoa mwanga kwa Yanga kufanya vizuri katika mechi hiyo kutokana na kuimarisha kikosi chake. Yanga inaendelea kukutana na JKT Tanzania ikiwa ni mechi yake ya pili tangu Boniface Mkwasa atangazwe kuwa kaimu kocha mkuu kufuatia Mwinyi Zahera kufukuzwa kazi. Yanga wana pointi 10 wakiwa wameshacheza michezo yao mitano. Wale utakuwa ni wa sita pale Uhuru mishale ya saa 10 kamili za jioni utapata kushuhudia mechi ya pili wakiwa na kocha mpya akiendelea kufanya vizuri, tunaamini kwamba usishangae ndiye akawa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africa. Sasa mimi nikusihi tu endelea kuwa karibu na Sport Leo kwa ajili ya update zote kuhusiana na mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unachezwa leo mishale ya saa 10 pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Tutakusogezea hapa kikosi, lakini pia utapata kujua mara baada ya mchezo, tutakuletea tathmini za mwalimu, uchambuzi wa mchezo ulivyokuwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa hebu tuangalie kwamba Yanga wataendeleza makali yao ya kushinda ama itakuwa ni vipi. Vyote kwa vyote utavipata hapa hapa ndani ya Sport Leo, na mimi mwanamichezo wako Sports Lady Ray Kavishe. Nikusihi tu endelea tu kuwa karibu na sisi, nikutakia wakati ulio mwema kwako. Bye bye.